Karibu sasa katika wasaa wa Jicho Letu Mikoani. Licha ya serikali na wadau mbalimbali kuweka mikakati ya kuwahudumia wazee kwa kuwapatia pensheni, mazingira bora ya makazi na matibabu, wazee wengi nchini wanakabiliwa na matatizo mengi ambayo yanadaiwa yanawakatisha tamaa kutokana na kutelekezwa na kutothaminiwa na jamii licha ya kulitumikia taifa wakati wa ujana wao. Kilio kikubwa cha wazee hao ni kutopata huduma au usaidizi pindi wanapopata matatizo. Jicho Letu Mikoani linaangazia maisha ya wazee wawili wanaowakilisha wazee wengi wenye changamoto za maisha nchini, kama anavyotuhabarisha mwanahabari wetu Abdalla Pandu kutoka huko Zanzibar.
Baadhi ya wazee wengi nchini hasa waishio vijijini bado wanakabiliwa na matatizo mengi, ikizingatiwa mitandao ya kuwahudumikia wazee huishia maeneo ya mijini zaidi, hali inayosababisha sauti za wanyonge wanaosumbuliwa na matatizo mbalimbali kutokusikika. Mzee Mohamed Pascal Shija mwenye umri wa miaka 62 anakabiliwa na tatizo ya mguu uliofanya kidonda kikubwa kilichopelekea maumivu makali hadi kupelekea kupoteza usikivu wake na uoni. Takriban miaka 7 sasa anahangaika akiwa na kijana wake mmoja tu ambaye uwezo wake ni mdogo.
Kama mnavyoniona hali yangu kutoka 2006 mpaka leo mwezi wa 2015 itakuwa miaka 8. Huu mguu sasa hivi usiku ninapolala, wakati mwingine silali, inakuwa mpaka usiku kucha unauma.
Anasema kinachomsumbua hadi sasa ni maumivu makali bila hata kupata msaada wa kutosha, na hata jamaa zake hawatambui walipo, ilhali baadhi yao wanajua matatizo yake.
Bora ukate hasa. Yani unanihangaisha sana. Na yani unashindwa hata unaweza ukaanza kulia bila ya kujua, kwa sababu usingizi hamna.
Kwa kweli hapa katika hichi kisiwa cha Unguja na baba zangu wadogo ambao ni wadogo zake, lakini nao hawamjali. Kifupi familia imemtenga.
Si mzee huyo tu, bali katika pitapita ya Star TV imebaini mzee mwingine mwenye umri usiopungua miaka 65 ambaye naye miaka 7 sasa anajiuguza akiwa na mkewe Bwana Hija Hassan Ameri. Yeye alikuwa ni askari wa mafunzo ila ameachishwa kazi kutokana na kupata matatizo ya maradhi. Ila naye anasema licha ya kulichangia taifa bado hajaona msaada kutoka taasisi aliyokuwa akiifanyia kazi, ukiachia kiinua mgongo tu alichopata miaka 7 iliyopita.
Na sijapata msaada kama kutoka serikalini, sijapata. Napata maandiko tu kwa watu mbalimbali.
Vipi?
Napata kuandikwa tu kwa watu mbalimbali, lakini msaada hasa sijapata.
Ndo riski ndo mpaka nihangaike. Nihangaike mpate riski tule, hatuna tutalala hivyo hivyo. Tukipata tunakula, hatujapata tunakaa. Maana ndo mpaka nihangaike, maana sina kazi. Naomba msaada nisaidiwe.
Halima Hamis Ali ni mratibu wa wazee katika jimbo la Pangawe kutoka Jumuiya ya Wazee Zanzibar, anaelezea hatua za kuwasaidia wazee hao.
Kwa kweli hali yake ni mbaya, tena ni mbaya sana, na ninaomba kama mimi ni mratibu, ninaomba mzee huyu asaidiwe.
Serikali, wadau na jamii ya Kitanzania ina wajibu mkubwa wa kuongeza jitihada katika kuwatambua na kuwahudumikia wazee ambao kwa kiasi kikubwa walilitumikia taifa la Tanzania. Bila shaka Watanzania mmesikia historia ya Bwana Mohamed Pascal Shija ya matatizo ambayo ameyabaini ama ameyapata katika maisha yake. Ni mzee wa makamo na tunahitaji kwamba wazee kuwasaidia kwa haya matatizo ambayo ameelekeza. Bado Watanzania wanakabiliwa na changamoto nyingi, hasa wazee, katika suala zima la kuwasaidia wazee kuweza kupata maisha bora ili na yeye aweze kuishi kama wanavyoishi watu wengine. Nikiripoti kutoka katika maeneo haya ya Pangawe hapa visiwani Zanzibar.